Kwa hiyo kama ada yao na kama kawaida yao, wakifika sehemu husika wanaangalia sehemu maalumu ya kuhudumia ima watoto wa mazingira magumu, ima kusalimia wagonjwa, ima watu wenye mahitaji maalumu. Lakini leo imewapendeza na kama ada yao na ndio kanuni zao katika ofisi na management nzima, wameamua leo kuenda hospitali ya rufaa. Taasisi ya JAI inasalimia wagonjwa kila siku. Kuna watu ambao wana mazingira magumu, ambao hawana ndugu na ambao wanahitaji la kila siku. Wakasema sadaka yao leo waende hospitali ya rufaa wakawasalimia wagonjwa, alafu theni tuingie kwenye mechi yetu mchana. Kwa hiyo ndio kawaida yao, kwa sababu ratiba ilikuwa imebana asubuhi. Muda huu ndio Mungu aliokadiria, ndio wataka kwenda sasa hivi kwa ajili ya kuwapa mahitaji madogo haya ambayo watakuwa wameandaa kwa ajili ya, lakini tukaona sio vyema afike ofisini asalimie, alafu then tuendelee na ratiba. Karibu sana.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada, nichukue baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nichukue fursa hii basi niwapongeze sana hii kamati maalum ambao wanasaidia watu ambao wanahitaji kusaidiwa, kwa maana watu ambao hawana uwezo, wagonjwa, mayatima, maskini na wajane. Mimi nasema kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Singida, kwa kweli tunawapongeza sana na tunawashukuru sana, lakini pia tutoe wito kwa watu wengine wenye uwezo waige mfano huu, kwa sababu mfano huu ndio mzuri kuwawezesha wale ambao hawana uwezo. Pia mkienda hospitali mnawafariji wagonjwa, sababu mgonjwa akiona mmemzungukia, pia mnampa na huduma zingine, anafarijika. Hata ingekuwa anaumwa sana, maradhi yale yanashuka kidogo, sababu usipomtembelea mtu yoyote, hata kama sio mgonjwa, na anapata mawazo makubwa. Mwenyezi Mungu abarikini sana, tunawakaribisha sana. Sisi watu wa Singida tuko pamoja na nyinyi ili muendelee kuhudumia jamii kwa kuwasaidia umma wa mkoa wa Singida. Karibuni sana. Kwa jina naitwa Burhani Mohamed Amri Mlau, katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida. Karibuni sana.
Mbele yangu hapa ninaye rais wa klabu yetu ya Yanga, Engineer Hersi Said. Pia ninaye makamu wa rais wa klabu yetu ya Yanga, Bwana Arafat. Pia ninao viongozi mbalimbali ambao tumeambatana nao. Yuko mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Ngai, yuko mkurugenzi wa mashindano, yupo jopo letu la habari la klabu yetu ya Yanga, yuko meneja wetu Bwana Hafiz. Wote tumekuja kwako ili kuweza kuwakilisha ili ambalo limetuleta hapa. Kwa niaba ya klabu yetu ya Yanga tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kuweza kwanza kupokea ujumbe huu, maana ungeweza kusema kwamba una shughuli nyingi za kimkoa, lakini ile kutupokea tu tunakushukuru sana. Kwa hiyo sisi hatuna mengi ya kuzungumza isipokuwa tu ni asante na shukrani kutoka katika uongozi wa Yanga kwa hili ambalo umelifanya. Asante sana.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Rais wetu wa klabu yetu ya Yanga pamoja na protocol nzima yako na watu wako wote, ni katibu wetu wa mkoa, mratibu wetu wa JAI. Mimi nimeambia niombe dua na rais akawa na wasiwasi sana. Naomba tu niseme kwanza, mimi ni mzalendo mwana Singida, ni mzalendo.
Alafu la pili, Rais, mimi naitwa Isa Ramadhani Simba. Hivi mimi naitwa Simba nikawa mshabiki wa Yanga, inawezekana? Inawezekana? Inawezekana, kwa sababu wako kina Simba watu Yanga. Lakini naomba nimhakikishie, sisi hii ni taasisi na sisi ni viongozi wa dini. Viongozi wa dini huchagui watu, huchagui taasisi. Hata wewe unaongoza watu wenye dini na wasiokuwa na dini. Kwa mafanikio ya Yanga mwaka huu lazima tukubali tukuombee dua upate mafanikio. Ndio klabu pekee inayotuwakilisha nini tuseme Tanzania iliyebeba bendera. Sasa kama umebeba bendera ya taifa, shekhe, lazima nikuombee dua. Mwenyezi Mungu, huyu ndugu yangu huyu tumekutana kwenye mashindano ya Qur'an, kwenye kamati ya Afrika, kamati ya Qur'ani. Mkisikia kina Sheikh Athmani Kaporo watu mnao kule, mimi ni mjumbe wao, mimi ni mwenyekiti wa kanda ya kati. Karibuni sana. Kama mnafanya na hili, nachukua namba yako, nikianza mashindano naomba Yanga inifanye nini? Ichangie. Tuko pamoja. Allahumma jammilna bil afiyati wassalam wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka anta samiu du'a. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha 'adhabaka inna 'adhabaka bil jiddi al kufar mulhiq. Allahumma sahil lana kulla mimma nurid wa najjina kulla mimma nakhaf bifadlika ya latif. Mwenyezi Mungu umesema kwenye Qur'ani yako, Rabbana atina fid dunya hasan, tupe yaliye mema. Rais na wenzake wanatamani lile haswa lile la kule, ili Tanzania itangazwe na Yanga. Mwenyezi Mungu tujalie na ututangulie ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah wa baad. Ndugu zangu katika imani, nichukue fursa fupi. Mheshimiwa Rais wa Yanga pamoja na management yako kwa ujumla na makamu wako na management yako ya ofisi, ofisi ya JAI mkoa wa Singida, kama mratibu wa zoni, natoa shukrani za dhati sana na ibada ambayo mnaendelea kufanya ya kuwahudumia watu ambaye wana mazingira si rafiki na wagonjwa, na sisi ni wagonjwa watarajiwa, na sisi ni maiti watarajiwa, lakini mkaonelea ni vyema ibada yenu mwelekeze kwa watu ambao wana mahitaji maalumu, na hili ambayo mlifanya Mwenyezi Mungu awape mbadala hapa duniani na baada ya maisha mafupi atupe makazi mema baada ya maisha ya duniani hapa. Kwa hiyo kimsingi ofisi ya JAI mkoa wa Singida kushirikiana na Rais wa Yanga na management yake ya ofisi, tunashukuru sana. Na pia ofisi ya BAKWATA mkoa wa Singida chini ya katibu mtendaji Alhaji Burhani, na pia yuko shekhe wetu wa wilaya hapa mkoa wa Singida, anatoa shukrani za dhati sana kwa mashirikiano haya. Kwa muda si mrefu rais wa timu yetu ya Yanga na shekhe ametuombea dua, najua tutashinda na tutapanda zaidi. Kwa hiyo kimsingi na mimi ni mwana Yanga haswa, lakini kimsingi Mheshimiwa Rais utakabidhi mahitaji haya yataenda kwa wagonjwa sasa hivi, alafu haya kwa ajili ya kupika wagonjwa ambao wanapelekewa chakula kila siku, every day wanawapikia uji, chakula cha mchana. Kuna wagonjwa ambao hawana ndugu wametelekezwa, lakini hawa kina mama wanahudumia kila siku pale. Kwa hiyo kimsingi Mheshimiwa Rais ni kukabidhi spika hii uweze kukabidhi, alafu tuweze kupakia kwenye gari tuende kuwakabidhi wagonjwa ambao wana mahitaji maalum. Karibu sana mkoa wa Singida Mheshimiwa Rais.
Mimi kwa niaba ya viongozi wa klabu ya Young Africans, lakini pia wadhamini wetu GSM Foundation ambao wanashirikiana na sisi kutoa misaada hii. Leo tumekuja hapa Singida, lakini tunashirikiana na taasisi ya JAI ambayo kwa kifupi ni taasisi inayoshughulikia wagonjwa na watu wenye mahitaji maalum hapa mkoani Singida. Lakini maudhui makubwa ya kina mama hawa ambao wako mbele yetu ni kuwasaidia wagonjwa waliokuwa kwenye mahospitali ambao wametelekezwa na hawana misaada ya kimahitaji ya kila siku ikiwemo chakula na mahitaji mengine madogo madogo. Kwa hiyo taasisi hii imekuwa ikisaidia wagonjwa hao walio katika mahospitali hapa mkoa wa Singida na kuwapikia chakula kila siku wagonjwa hao ambao wamekuwa hawana support kutoka kwenye familia zao. Kwa kweli hili jambo mnalolifanya, Mwenyezi Mungu atawalipa ujira mkubwa sana. Sio jambo dogo mnalolifanya.
Na sisi kama Young Africans hiki tunachokitoa bado hakiwezi kusaidia chochote. Lakini nafsi zenu ambazo Mwenyezi Mungu amewapa nguvu kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine, tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa uimara huo. Mwenyezi Mungu awalipe ujira mwema. Mwenyezi Mungu awasimamie nyie na familia zenu, muendelee kuhudumia jamii hii ambayo ina mahitaji. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atukutanishe katika arshi yake baada ya maisha ya duniani. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na leo tunakabidhi hivi vichache, sio vingi vya kuweza kutimiza mahitaji yenu, lakini na sisi pia tumeguswa kwa hiki mnachokifanya. Na zaidi ya hapo, klabu ya Young Africans leo itakuwa na mchezo hapa mkoa wa Singida, tutacheza na Singida United. Najua sehemu ya wachezaji wa Singida ni watoto wenu, lakini leo Young Africans inapeperusha bendera ya Tanzania. Muiombee Tanzania zaidi, si ndivyo?
Inshallah. Sawa.
Muiombee Young Africans ishinde. Na wiki hii inayoanza kesho, kwa maana wiki ijayo, tutakuwa tuna mashindano makubwa ya Afrika. Kwa hiyo inshallah mpate nafasi ya kutuombea dua. Naamini kwa haya mnayoyafanya dua zenu ni makbul. Kwa hiyo mtenge muda mtuombee, tunataka tushinde ubingwa wa Afrika inshallah.
Inshallah, inshallah.
Inshallah. Haya, mimi nichukue nafasi ya kukabidhi.
Mama sogea.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kimoja kimoja.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Leta na
Allahu akbar walillahi alhamd. Shukran. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahil lana kulla mimma nurid wa najina kulla mimma nakhaf bifadlika ya latif birahmatika ya aziz ya ghafar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Alamin.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.